Tunaenda kuomba kwa Mungu wetu awezeshe kuchagua kwa viongozi watakaoongoza nchi, aweze kusimamia kiongozi atakayechaguliwa kuongoza nchi ya taifa Tanzania, aweze kusimamia maono na malengo ya kulileta taifa pamoja bila kubagua mtu yeyote wala kundi wala chama, ili mradi tumikie na kujenga nchi na kuiendeleza katika jina la Yesu. Tutasoma katika neno la Isaya 49 mstari wa 7 hadi 12. Neno la Bwana linasema, Bwana mkombozi wa Israeli amwambia hivi yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye watasujudu kwa sababu ya Bwana alivyo mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuingia nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa umeharibiwa, kuwaambia waliofungwa, haya tokeni, hao walio katika giza jionyesheni, watajirishe katika njia, na juu ya majabari watapata marisho. Rabashenta yebekorobosika, hawataona njaa wala hawataona kiu, hali haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia. Naam, katika nchi karibu na chemchem za maji atawaongoza. Mimi nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Tazama hawa watakuja mbali, na tazama hawa kutoka kaskazini na kutoka magharibi, na hawa kutoka nchi ya Sinimu, katika jina la Yesu. Hebu nenda kuomba mbele za Mungu. Omba Mungu kiongozi atakayechaguliwa jenga nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Omba mbele za Mungu kiongozi atakayechaguliwa awe ni kiongozi mwenye kusimamia malengo ya kuijenga nchi, sio kuisambaratisha, sio kuitawanya, katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, tunakuja tena mbele zako e Bwana, tunakuja mbele zako Mfalme Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya viongozi watakaochaguliwa Baba, kwa ajili ya viongozi watakaochaguliwa Mungu wa mbinguni, Baba wakasimamie maono na malengo yaliyo ya kulileta taifa pamoja, rikarababakosokobobosika, bila kubagua mtu yeyote wala kundi wala chama, ili mradi e Bwana wanatumikia na kujenga nchi na kuiendeleza. E Bwana majeshi, tunawaombea viongozi umoja, tunaomba viongozi watakaochaguliwa e Bwana wakawe ni viongozi wenye umoja, wakawe ni viongozi wenye upendo katika jina la Yesu Kristo. Kiongozi ambaye hana ubaguzi, kiongozi ambaye haangalii rangi ya mtu, kiongozi ambaye e Bwana Mungu wa mbinguni rikarabakasakayataya robobo sheteyekenderebekorobosika atasimamia Mungu robobobobo sakayataya bakoria rikanda bakoroboseke, malengo yote ya Bwana yale ya kuliendeleza taifa letu Tanzania katika jina la Yesu. Asiwe kiongozi mwenye ubaguzi. Robo shanda babakarabaseke, tunawaombea umoja e Bwana, tunawaombea umoja Mungu wa mbinguni, viongozi wakawe na upendo katika jina la Yesu. Robobo shanda bakarabaseke yantaya bakarabasika, asiwe kiongozi mwenye kubagua, asiwe kiongozi mwenye kuchagua, asiwe kiongozi mwenye kuangalia rangi katika jina la Yesu. Robo shanda bakarabaseke, tunawaombea umoja Bwana, tunawaombea wakawe na upendo. Raba shanda bakorobo rekeseke yeteye bekora rikanda bakarabaseke yantaya bakorobobo rika rakasaka yataya bakoria rimbobobo shanda bakorobosika Baba rikorobobo shanda bakorobosi. Kiongozi atakayechaguliwa Bwana akasimamie Mungu maono na malengo e Bwana ya kulileta taifa la Tanzania pamoja katika jina la Yesu. Robo shanda babakarabasika, bila kuchagua, bila kubagua, bila kuangalia kundi wala chama e Mungu. Robo shanda babakarabaseke rekenda bekoro babosika na bakarabaseke yanta ya bakoro babosika. Baba, tunaomba viongozi e Bwana watakaochaguliwa e Mungu wa mbinguni, wape moyo mkuu, wape moyo wa umoja, wape Mungu wa mbinguni kupendana, wape kusikilizana e Bwana majeshi. Baba, waweze kulijenga taifa letu la Tanzania katika jina la Yesu. Asiwepo mwenye kubomoa katika jina la Yesu, asiwepo mwenye kutawanya katika jina la Yesu. Rikora baba basa ndabakoya rekenda bekorobosika rabashenda bekorobosika rokosaka yataya bakaya. Asante ya Mungu kwa sababu Mungu wa mbinguni.
Mbinguni, viongozi utakaotupa Bwana watasimamia Mungu wa mbinguni maono ya kujenga taifa letu la Tanzania katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaingia ombi letu la tatu. Katika ombi la tatu tutaenda kusoma katika Isaya 11 mstari wa 16 hadi 17. Neno la Bwana linasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hawa hema ya kukutania, wasimame huku pamoja nami, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yao na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuomba Mungu ombi hili la tatu, unaombea viongozi wengine wa serikali, mahakama, bunge pamoja na vyama vya upinzani waweze kushirikiana vilivyo katika kulijenga taifa la Tanzania. Rikorobobo sanda baba karabaseke. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja tena mbele zako Baba, tunakuja mbele zako Mfalme wa Israeli. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Baba. Tunaombea robobo shende bekorobosika, tunaombea serikali yetu, serikali ya Tanzania e Bwana, tunaombea mahakama e Mungu, tunaombea bunge Mungu wa mbinguni, ribo satala baba karabaseke, tunaombea vyama vya upinzani wakawe na umoja e Bwana, raka sakanda bakorobosika na kushirikiana, ribo shandala baba korobosika rakanda bakoroboseke ribobo shandala bakorobosika, ili wakalijenga taifa letu la Tanzania katika jina la Yesu Kristo na kuliunganisha e Bwana na kuliendeleza Mungu wa mbinguni. Kazi hii wasiachiwe wachache katika jina la Yesu, wakajenge kwa pamoja e Bwana, wape umoja Mungu, wape kushirikiana, wape kusaidiana, wape kusikizana katika jina la Yesu Kristo. Robo shanda baba karabaseke yata ya bakoro baba sirika saka yata. Taifa e Bwana la Tanzania tunalileta mbele zako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, ni Mungu e Bwana, unatenda mambo makuu ya ajabu Baba, katende kwenye taifa letu la Tanzania katika jina la Yesu. Libarikiwe lihimidiwe jina lako Bwana, tunakutukuza na kukuinua ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ribo shanta la baba koroboseke yanta ya bakoro bobosika yanta ya bakara baba seke rebebe koria roko saka yata ya baba karabaseke.
Tunaenda kuomba ombi la pili. Tutaenda kuomba kwa habari ya mwili wa Kristo. Tunaenda kuomba ombi namba 2. Tunaenda kuombea mwili wa Kristo. Andiko nanga linatoka kwenye kile kitabu cha Joshua 23 ule mstari wa 9, na Biblia nasema, maana Bwana amefukuza mbele yenu mataifa yaliyo hodari kisha yenye nguvu, lakini kwenu ninyi hapana mtu aliyesimama mbele yenu hata leo. Anasema Joshua 29, Joshua 23 ule mstari wa 9. Biblia nasema, maana Bwana amefukuza mbele yenu mataifa yaliyo hodari kisha yenye nguvu, lakini kwenu ninyi hapana mtu aliyesimama mbele yenu hata leo. Tutaenda mbele za Mungu sasa. Tutaenda kumwomba Mungu awaondoshe. Tunaenda kumwambia Mungu akaondoshe mataifa na viongozi waliokuwa wamekalia vyeo na nafasi mbalimbali katika uongozi, iwe katika serikali, bunge na mahakama, au viongozi ambao hawatakiwi kutuongoza sisi katika kipindi hichi cha mwaka 2020 mpaka ule mwaka 2025. Tukaambia Mungu, tunajua kwamba wapo viongozi ambao ulikuwa wamekusudia kwamba wachaguliwe ili waanze kuongoza kuanzia mwaka 2020 mpaka ule mwaka 2025. Tunajua wapo hao viongozi. Mungu ni Mungu ambaye anajua asirini. Wapo viongozi ambao Mungu amewakusudia, hao viongozi ambao wataongoza taifa hili katika mwaka 2020 mpaka ule mwaka 2025. Hao viongozi Mungu anawajua, na Biblia inasema ya kwamba tumkumbushe, tueleze mambo yetu tupate kupewa haki yetu. Ni haki yetu ya kwamba tupate viongozi ambao watasimama vizuri na taifa la Tanzania, ili watakaposimama yale maslahi ambayo taifa lilikuwa limekusudia kufika yakafike. Tutaenda kwenda kuomba mbele za Mungu hilo ombi. Tutaenda kumwambia Baba, katika jina la Yesu, waondoshe mataifa na viongozi waliokuwa wamekalia vyeo na nafasi za kiongozi katika serikali, bunge na mahakama, ambao hawatakiwi kutuongoza kipindi hiki cha mwaka 2020 Mpaka mwaka 2025, na asiwepo yoyote atakayesimama mbele ya wale ambao umewakusudia kuingia katika uongozi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu Mfalme, Baba, mbele zako tunakutukuza na kulimidi jina lako. Baba, tunasema asante Bwana Mungu wa majeshi. Tunasema asante Bwana, maana wewe ni Mungu mtakatifu. Baba, asante maana mkono wako umezidi kutushika sana. Baba, tunalimidi na kulinua jina lako. Baba, tunakuja mbele zako sisi kama kanisa e Bwana, tunakuja mbele zako sasa na neno lako e Bwana kwenye kile kitabu cha Joshua 23 mstari wa 9. Baba, umesema ya kwamba utawafukuza mbele, utawafukuza yale mataifa mbele yetu, yale mataifa ambayo Bwana Mungu wa majeshi yamesimama mbele yetu. Bwana amesema utayafukuza. Ndipo sasa Bwana tunakuja mbele zetu, tunajua ya kwamba Bwana wapo viongozi ambao ulikuwa wamekusudia Bwana waongoze kuanzia mwaka 2020 mpaka ule mwaka 2025. Baba, tunajua wapo hao viongozi. Ndipo Bwana sisi kama kanisa Baba tunakuja mbele zako Bwana tukiomba Bwana, wapo vile wale viongozi ambao Bwana umewakusudia kuongoza taifa hili. Baba, wapo wale viongozi ambao umewakusudia. Ndipo tunaposimama na jina lako Yesu Kristo Baba Mungu mtakatifu, tukifukuza Bwana kila namna ya kiongozi ambaye hakupaswa kusimama katika uongozi. Baba Mungu mtakatifu, Baba Mungu wa majeshi, tunafukuza Bwana, tunatoa, tunaondoa kila namna ya kiongozi yote ambaye Bwana hukumkusudia, kiongozi ambaye hukumkusudia. Baba, tunasimama na jina lako Yesu Kristo Baba, tukiondoa kila namna ya kiongozi ambao Baba hukumkusudia, awe bungeni, awe mahakamani, awe serikalini, katika jina la Yesu. Jehova Mungu mfalme, Baba Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu ambaye Baba usikie sala zetu. Ndipo Baba sisi kama kanisa tunakuja mbele zako Baba tukiomba, wapo viongozi uliowakusudia kuongoza Bwana mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Baba, wewe unawajua, maana wewe ni Mungu unaona ya sirini. Raba shekerema rikarabo sheke ribo senderema rikaraba sheke rabo koria base makoria katese rikarabo sheke raba shekeremo raba shekerebo koria rima ya basheke. Baba, katika jina la Yesu simamisha Bwana wale viongozi uliowakusudia Bwana, viongozi watakaosimama katika serikali, viongozi watakaosimama katika bunge, viongozi watakaosimama katika mahakama, ili Bwana Jehova Mungu wa majeshi wafanye yale mambo ambayo umekusudia Bwana, wafanye kwenye taifa hili, taifa la Tanzania Bwana, wafanye kwenye kanisa la Tanzania. Riande rebo sheke raba shekeria rama sheke rika raba sheke raba shekeria. Baba, wewe unawajua hao viongozi Baba, unawatambua hao viongozi Baba, simamisha neema yako, neema ambayo itawavuta Bwana wale viongozi uliokusudia. Baba, ninajua unawatambua Bwana, ninajua Bwana unawatambua. Nasi Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu tunafukuza Bwana kila kiongozi ambaye Bwana hukumkusudia, tunamfukuza katika jina la Yesu. Riande rabo sheke makaraba sheke riande rabo koria. Baba Mungu wa majeshi, tunasema asante Bwana. Rama sheke rebaseke ranseterebokoria. Baba asante, maana ninajua ya kwamba umesimamisha wale viongozi watakaosimama e Bwana, viongozi wa kusudi lako, watakaosimama na taifa lako, watakaoangalia maslahi ya taifa lako, watakaoangalia maslahi ya kanisa lako. Bashekeria maka raba shekeria raba shekeria ma rabo korobo sheke. Baba asante katika jina la Yesu, pokea sifa na shukrani. Baba tunakutukuza mbali aweze kuongoza, kulinda, kulisha kundi lote, ili lile lengo ambalo Mungu ameweka juu ya viongozi waweze kufikisha kundi mbinguni. Nenda mbele za Mungu, omba hilo ombi, mwambie Baba, achilia hekima, achilia neema, neema hiyo ambayo itafanya watu wako waweze kufika mbinguni. Unaweza ukaangalia kile kitabu cha Mithali 4:5, anasema jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usikatae maneno ya kinywa changu. Na Yakobo 1:5 Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu. Mtu wa kwenu akipungukiwa hekima na aombe dua. Mtu wa kwenu akipungukiwa hekima na aombe. Nenda mbele za Mungu, omba hekima.
Kwa viongozi waliochaguliwa na Mungu kwa habari ya kuliongoza kundi kanisa la Bwana ili liweze kufika mbinguni. Rabo shaka raba sheke makarianderemo rikarabo sheke masha sakaria rabo koriama rikarabo sheke rabayamasi rikarabo koria makoraba sheke rikarabo koria rabo korobo sheke mandarianderema ribaya boseke masasakaria rebeke seke rikorobo sheke. Baba, katika jina la Yesu tunaomba hekima ya Bwana juu ya viongozi wako, viongozi ambao Bwana uliwachagua, viongozi ambao uliwapa kundi, viongozi wa makanisa mbalimbali, wale viongozi waaminifu e Bwana, wape hekima. Si ndio wewe Bwana ulisema mtu wa kwetu akipungukiwa hekima, Baba naombe. Sisi kama watumishi wako tunasimama e Bwana kwenye madhabahu yako Baba, tukiomba hekima katikati ya watumishi wako, ya viongozi mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kanisa mbalimbali. Baba, achilia hekima yako. Si ndio wewe Bwana umesema kwenye Yakobo 1:5, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima basi naombe. Baba, tunaomba hekima katikati ya viongozi mbalimbali, wale viongozi Bwana uliowapa kanisa, viongozi ambao Bwana umewapa kundi rabo sheke, wakapate neema ya Bwana wakulifikisha hilo kundi mbinguni. Laba shaka rabokoria lansa tayantayamo raba shesakanda rima ya bokoria. Tunalimidi jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu usioshindwa. Baba, tunasema asante, maana Bwana umejibu maombi yetu. Rabo koriama raba sheke rika rabo seke mandari anteria rabo kosokoria rika rabo sheke makorobo sheke rama yabaseke rima yabokorobo yansasakata teyasekeria korobo sheke manda yanse rima yaboko raba shasaka erima yamako raba kasiki ndirimokoria rabo sheke. Baba, tunakutukuza, tunakurudisha sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Basi tunaenda kuingia katika awamu yetu ya tatu katika maombi ya siku hii ya leo. Tutaenda kuongoza maombi juu ya kanisa letu la CRC na waumini wote kwa ujumla. Ombi letu la kwanza, tunasimamia mstari kutoka katika Zaburi ya 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Tutaenda kumwomba Mungu akapate kuweza kutuma malaika wake wa ulinzi kuzunguka huduma ya CRC na watu wote ndani ya kanisa hili, ili ndani ya siku hizi 21 za mfungo na maombi akapate kuweza kutupigania na kutushindia katika maombi ambayo tunapeleka mbele zake. Na sawasawa na maandiko yanavyosema katika hii Zaburi kwamba ataagiza malaika wake wakapate kuweza kufanya kituo, kwa kuwa na sisi ndio tunamcha Mungu wetu, basi tuamini ahadi hii ni ya kwetu pia. Twende mbele za Bwana tukaombe ulinzi wake juu yetu katika siku hizi 21 na hata miezi 6 iliyobakia ya mwaka huu. Baba Mungu wetu, katika jina la Kristo Yesu, ndiwe wewe ambaye upo na utabaki kuwa wewe. Baba, ni nani awezaye kufananishwa nawe Mfalme? Hakika hakuna wa kulinganishwa nawe Jehova. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na neema yako juu ya kanisa letu. Asante kwa ajili ya siku hizi 21 za maombi na kutoa miili yetu kama dhabihu mbele zako. Baba, tunakuabudu. Mfalme, tunakushukuru na kukutukuza, kwa maana hakuna aliye kama wewe, hakuna awezaye kuyatenda yale uyatendayo. Tazama, umeendelea kutupigania na umeendelea kutushindia katika hali mbalimbali katika maisha yetu na katika kanisa letu. Ranta yaraba sendele mando, rianta yaraba sendele ba, zinta yarabose, liamahanta yaraba sentetele mandea, lirebo sentele mahanta, labro zendele bahante. E Mungu wetu, tunaomba malaika wako sawa sawa na Zaburi ya 34 mstari wa 7, ya kwamba wewe Bwana malaika wako hufanya kituo Kwa wale wakuchao na wale wanaokutafuta. Baba, utawalinda kwa kupitia huduma ya malaika zako. Nasi Mungu Baba tunasogea mbele zako kwa kuwa tumeamua kujitoa miili yetu kama dhabihu mbele zako. Tumeamua kutenga siku hizi 21 mbele zako kwa maombi. Bwana, tunaomba ulinzi wa malaika wako katika shughuli zetu, katika ndoa zetu, katika huduma yetu ya CRC, katika nyumba yako Bwana. Ukaendelee kutulinda, ukaendelee kutupigania, kwa maana ndiwe wewe tunayekutumaini, ndiwe wewe tunayekuangalia na kukutazama. Tumaini letu liko mikononi mwako, tumaini letu liko kwako Mfalme. Nawe ndiwe ambaye upo. You are who you say you are. Hatuna Mungu mwingine. Baba, tunaomba ahadi yako ikaje juu yetu, ikashuke juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu, juu ya biashara zetu, juu ya huduma zetu. Raba senteremande dianta yaraba senderema shente libo sendelebasi. Ee Mungu wetu, acha malaika wako wakatulinde, wakatupiganie na kutuokoa katika vita mbalimbali. Mungu ndiye wewe ambaye tumeamua kukutafuta katika siku hizi 21. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu hata kutupigania na kutulinda sawa sawa na ahadi yako uliyoweka juu ya maisha yetu sisi tukuabuduo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme. Rebo sentele mahanta lanta yaraba sendele ma zinta yaraba sentelemo ziabo londo yorobose linta yaraba sentete mande. Tutaenda kuingia ombi letu namba 2, na ombi hili tunasimamia andiko kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 37. Neno la Bwana linasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Hii ni habari, wakati ukisoma maandiko hapo juu utaona mtume Petro alikuwa akihubiri, na baada ya kuhutubu watu walipolisikia lile neno ndio waliweza kuuliza hili swali, na waliuliza waweze kutenda vipi, namna gani waweze kufanya ili kumpendeza Bwana. Basi katika ombi letu hili namba 2, nasi tunaenda kumwomba Bwana akapate kuweza kuthibitika katika yale tunayoyafanya katika kanisa letu, haswa katika eneo la kutangaza injili katika social media. Maana kama mnavyofahamu, sasa hivi tuko live na tunarusha maombi haya na mahubiri katika siku za Jumapili katika mitandao. Basi tumuombe Mungu akapate kuweza kuvuvia yale yote yatokayo katika madhabahu yake, ili akapate kuweza kubeba moto utakaoenda kuchoma kila moyo wa Mtanzania kwa nia njema, kwa nia ya kuweka kiu ya kumpokea huyu Yesu tunayemhubiri. Tukamuite Jehova Nisi, yeye ambaye ndiye atutangazaye.
He's our banner. Yeye anaweza kufanya hili. Basi twende mbele za Bwana tukamsii akapate kuweza kuvuvia platform hii tuliyoanza nayo, kuweza kuweka kiu na moto ule uchomao mioyo ya watu kuweza kwenda kumpokea Kristo na yale mafundisho yote yatokayo katika madhabahu yake. Baba, katika jina la Kristo Yesu, Mfalme, tunakuja mbele zako. Jehova Nisi, you are our banner. Wewe ndiye ututangazaye, e Mungu wetu. Nasi tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya platform uliyotupatia ya kusambaza Injili. Asante kwa ajili ya social media zote ambazo tunazitumia kama means ya kuweza kufikia watu mbalimbali katika taifa letu. Asante kwa ajili ya account za Instagram. Asante kwa ajili ya account za Facebook. Asante kwa ajili ya YouTube channels. Asante kwa ajili ya yale mahubiri ambayo yanatoka katika madhabahu yako kwa watumishi wako. Tunaomba ee Mungu wetu, ukavuvie kila mafundisho yanayotoka katika madhabahu yako, yakabebe moto, yakabebe moto pale watu watakapoenda kuyasikia, yakawe muwasho, yakawe kiu ya kuweza kumpokea huyu Yesu tunayemhubiri. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu uwezaye kufanya yote. Hakuna jambo linalokushinda wewe, maana tunaweza kutumainia akili zetu, tunaweza kutumainia njia zetu, utaalamu wetu, lakini pasipo wewe Jehova Nisi, tuyafanyayo ni bure kabisa. Nasi hatutaki kupanda mbegu yetu katika miiba, hatutaki kupanda mbegu yetu katika mawe, bali tunaomba mbegu itokayo katika madhabahu yako hii ikapandwe katika udongo ulio mzuri, udongo uzao matunda, tena matunda yatakayodumu. Zaya basente remande libro sintayarabase lintaya palande libro sente tarabasente diama senderebosha rabo sente yabanda. Ndiyo wewe uwezaye, ndiye wewe utuwezeshaye, hakuna mwingine. Na hata katika jioni hii ya leo tunakuja tukiliitia jina lako Jehova Nisi. Roho Mtakatifu, ukavuvie yale yote yatokayo katika madhabahu hii na yapitayo kupitia zile social medias, yakawe impactful katika mioyo ya Watanzania, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Taenda kuongoza ombi la tatu na ombi la mwisho katika awamu hii ya tatu. Tukamwombe Bwana akapate kuweza kuachilia pumzi ya Roho Mtakatifu juu ya wana wa CRC, ili huduma yetu ikapate kuweza kuwa thabiti, ikathibitike. Haleluya. Ili huduma yetu ikathibitike kupitia pumzi ya Roho Mtakatifu, maana tunajua Roho Mtakatifu ndiyo anayeshikilia uumbaji wote wa Mungu. Kupitia yeye na pasipo yeye hakuna liwezekanalo. Unaweza ukajitahidi kwa akili zako, kwa nguvu zako, lakini neno la Mungu linakataa. Si kwa uweza wala si kwa nguvu zetu, bali ni katika yeye Roho Mtakatifu atuwezeshaye katika yote. Tuombe aachilie pumzi yake juu ya waumini wote wa CRC ili kutengua roho zote za tamaa, wivu, majungu, ubinafsi, hasira, uchungu, chuki, kutokutii na kiburi ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Tasoma andiko kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu 5:37 mpaka 38, neno la Mungu linasema, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akiitia, ile divai mpya itapasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Haleluya. Haleluya. Wala hakuna mtu aitiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akiitia, ile divai mpya itapasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Basi tukaombe nguvu ya Roho Mtakatifu na pumzi yake ikapate kuweza kuingia katika mioyo yetu, nafsi zetu na miili yetu, akatufanye katika upya. Tumruhusu yeye kuchukua madhaifu yetu, tumruhusu yeye kutawala maisha yetu, ili haya mambo ambayo nimeorodhesha hapa, mambo kama wivu, majungu, ubinafsi, hasira, chuki, vikapate kuweza kuondoka katikati ya nyumba ya Bwana. Twende mbele za Bwana tukamsii. Na sijui wewe eneo gani ambalo unajiona upo hapo, lakini inawezekana kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu akakufanya katika upya. Tumeona divai haikai katika viriba vile vilivyo chakavu, basi akakufanya upya jioni ya leo, ukafanywe upya jioni ya leo, ukafanywe upya jioni ya leo. Mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu ukamsii Bwana katika kila eneo ambalo unaona lina udhaifu, katika kila eneo ambalo umeona mshirika mwenzako ana udhaifu. Tamka. Inaweza ikawa sio wewe, inaweza ikawa ni mumeo, inaweza ikawa ni mtoto wako, inaweza ikawa ni rafiki yako, inaweza ikawa ni ndugu yako, inaweza ikawa ni wazazi wako, inaweza ikawa hata ni pasta wako. Tamka neno, tamka neno mbele za Bwana, tamka neno, tamka neno, mtu wa Mungu. Usikae kimya, usikae kimya. Yupo yeye atushindiaye, yupo yeye atuwezeshaye katika madhaifu yetu. Raba senteremande riaba senderebosha lintayarabase. Roho Mtakatifu, tunakuabudu Roho wa Mungu. Wewe ndiye mwenye nguvu na uweza. Toka ile siku uliachiliwa katika ulimwengu huu, katika dunia hii, siku ile Pentekoste mpaka sasa, bado nguvu yako ni thabiti, bado unaendelea kutenda katika wingi na kadiri ya utajiri wa nguvu za Mungu. Tunakusihi Roho Mtakatifu katika jioni hii ya leo ukatuhudumie. Hudumia washirika wa CRC, hudumia mapasta chini ya huduma hii, hudumia familia zetu, hudumia ndoa zetu, hudumia watoto wetu, hudumia kaka zetu, dada zetu, wajomba zetu, bibi zetu. Hudumia wale wote wenye uchungu, wale wote waliobeba mioyo ya wivu, majungu, chuki. Hudumia Roho Mtakatifu, ukatuuishe, ukatufanye upya sawa sawa na ile divai iwekwayo katika viriba vipya. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana upo wewe mwenye nguvu, wewe utusaidiaye pale tunapokuhitaji. Asante Roho wa Mungu, tungekuwa wapi bila wewe? Baba, tunakushukuru kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Yesu, tunasema asante kwa ajili ya kifo chako, kwa maana bila wewe kuondoka tusingepata msaidizi huyu. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunaingia ombi letu la nne, maombi binafsi. Rima yandarabaseke riko shendereboseke. Raba shaka yandarabasaka rima yandarabasaya rabo shendereboseke. Rika shaka yandarabasaka ramakoria rama yandarabasaka. Rebo sheke rika yandarabasaka ramakoria. Tutaenda kusoma ile Isaya Kitabu cha Isaya 8:18 anasema, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima wa Sayuni. Nitarudia Isaya 8:18 anasema, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima wa Sayuni. Utaenda mbele za Mungu, utamwambia Mungu ainuke kwa nguvu ya neno lake, akufanye kuwa ishara na ajabu kiroho na kimwili. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu ainuke kwa nguvu ya neno lake, akufanye kuwa ishara na ajabu kiroho na kimwili. Rima yandarabasaka ya shendereboseke rika yandarabasaya rabo shekete rika yandarabasaka tarama yandarabo rabo bobobo shekete rika yandarabasaka la makoria. Nataka nione watu ambao wanataka Mungu awafanye kuwa ishara na ajabu. Raba shaka tarama yandarabasaka reko shekete rika yandarabasaka rama yandarabosaya raka shekete rika yandarabasaka rama yandarabasaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu zako Bwana, inuka Bwana kwa nguvu ya neno lako Baba, tufanye kwa ishara na ajabu kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Rima yandarabasaka yaka yandarabaseke riko shenderebosaya raba shaka taraba shenderebosaka rama yandarabasaka yandaraboseke raka shaka taraba yandarabasaya rama yandaraboseke raka shekete rika yandarabasaya. Tufanye kwa ishara na ajabu Bwana, tufanye kwa ishara na ajabu Mungu, tufanye kwa ishara na ajabu Bwana katika maisha yetu Baba. Mienendo yetu Bwana ikawe ishara na maajabu Baba, muonekano wetu Mungu ukawe ni ishara na maajabu. Raba shaka tarama yandarabasaya rabo shekete rika yandarabaseke rako shaka tarama yandaraba Raba sheke reko yandarabasaka yandarabasaya raba shaka tarama yandarabasaka. Baba, kunena kwetu Bwana kukae ni ishara na maajabu Baba, hata ule muonekano wetu Bwana ikawe ni ishara na maajabu Baba. Rika yandarabasaka rama yandarabasaka Baba, hata kule kutembea kwetu Bwana ikawe ni ishara na maajabu Baba, hata zile nyayo zetu Bwana zikawe ni ishara na maajabu Raba shaka yandarabasaka Baba, hata kimvuli chetu Mungu wa mbinguni kikafanyika kwa ishara na maajabu Raba yaka yandarabasaka yandarabasaya Raba sheketeri kayanda rabasaka la makoria. Inuka Bwana kwa neno lako Mungu linalotoka katika kitabu cha Isaya 18. Oh riba ya kayanda rabasaya randa rabasaka la kayanda rabasaka reko sheketeri kayanda rabasaya raba shakata yanda rabasaka. Mfanye kila mshirika Bwana, mfanye kila mtoto wa CRC Bwana kwa ishara na maajabu katika maisha yake ya kimwili na ya kiroho Bwana. Raba ya kayanda rabasaya rima yanda rabaseke reko shakata rama yanda rabasaya riko shaka raba shaka tarama yandarabo rabo shekeri kayandaraba randaraba sekeri kayanda rabo shaka yandaraba seke reko shaka tarabasaya raba sheketeri kayandaraba saka. Baba, tufanye kwa ishara na ajabu, tufanye kwa ishara na maajabu Bwana. Raba yandaraba sekeri kayanda rabo shaka tarabasaka raba shekeri kayandaraba saya rimandaraba saka ramakoria rabo shekeri kayandaraba seke reko yandaraba saka rima yandaraba saya rabo baba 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 shekete reko shaka yandarabasaka la makoria raba shaka yandarabasaka la makoria randarabaseke rika yandarabasaya raba shaka tarabaseke akarabasaka yandarabasaya. Baba, tufanye kwa ishara na ajabu, tufanye kwa ishara na maajabu Bwana, tufanye kwa ishara na maajabu Bwana. Oh Elishadai, tufanye kwa ishara na maajabu katika maisha yetu. Oh Mungu mtenda miujiza Baba, tufanye kwa ishara na maajabu Bwana. Oh rima yaka yandarabasaya rama yandaraboseke reko shaka yandarabasaka rabashaka rakaya mayandarabasiya ramashende rabosaya reba shaka yaka yandarabasaka raka shekete rimanda raboseke reko yandarabasaka ramakoria rama yandarabasia rakashende raboseke. Baba, tufanye kwa ishara na maajabu Baba, tufanye kwa ishara na maajabu Bwana. Raba yandarabasika rama yandaraba rama shaka tarabaseke rika yanda randaraboseke yaka yandarabasaya rama yandaraboseke rika yandarabo rabo sheke rika yandarabasaka ramakoria. El Shaddai, tufanye kwa ishara na maajabu, tufanye kwa ishara na maajabu Bwana. Ule muonekano wetu Bwana ukae ishara na maajabu. Oh, kule kuongea kwetu na kunena kwetu Bwana kukae ishara na maajabu. Rama yandarabasika rama shende rabosaka raba shaka yandarabasaya rabo yaka yandarabasia rama yaka yandarabasaka yatatara Tufanye kwa ishara na maajabu Bwana. Oh, ni ombi letu Bwana jioni ya leo. Ni ombi letu Bwana jioni ya leo. El Shaddai, tufanye kwa ishara na maajabu. Baba, tufanye kwa ishara na maajabu Bwana. Maisha yetu Bwana yakajae na ishara na maajabu. Maisha yetu Bwana yakajae na maajabu. Oh, rimayanda rabasaka, reko shaka taraba, randa rabasaya, remayanda rabasekete. Akayanda rabaseke rikayanda raba, rabashaka yakayanda rabasaya, ramayanda rabasaka yakashanda rabasaya, randa rabasika rakayanda rabasaya, ramayanda rabo, rabo shaka yakayanda rabasika ramayanda rabasaya, remayanda rabasika tata yaba yakayanda rabo, rima yakayanda rabasika rabo shaka, randa raba yeko yanda yasheke yakata yaba yashanda rabasika, ramayanda rabasika ramakoda. Ni ombi letu El Shaddai jioni ya leo. Ni ombi letu tena Bwana jioni ya leo. Ni ombi letu tena Bwana jioni ya leo. Tufanye kwa ishara na maajabu Mungu. Ori mayanda raba reko shaka yaka yanda ya manderebo rebo shaka yanda raba sika raba saya. Baba, tufanye kwa ishara na maajabu. Oh, katika maisha yetu Bwana kimwili na ya kiroho. Baba, tuka ishara na ajabu Bwana. Raba yaka yanda raba saya. Rabo sheketeri yanda raba. Randa raba saka ya boshanda raba saya. Raba shaka taraka yanda raba seke. Reko shaka raka yaka yaka yaka. Raba ba shekete rako shata raka yanda rebo shata raba ba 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 ba. Rama yanda raba sika rabo shaka. Raka shekete. Oh, Rabashaka. Baba, asante kwa sababu sisi ni ishara na maajabu. Baba, asante kwa sababu sisi ni ishara na maajabu. Baba, asante kwa sababu mimi ni ishara na maajabu. Baba, asante kwa sababu maisha yangu yamejaa na ishara na maajabu. Oh, Rimayanda Rabasaka Rabakoria. Baba, asante kwa sababu maisha yangu yamejaa na ishara na ajabu. Oh, Rikayanda Rabasaka Rabashende Rabosaya. Ramayanda Rabasaka Rabosaka. Rakashaka Tarabasaya. Randa Rabasaka Riko Yanda Rabasaya Rabasaya. Rabashaka yanda rabaseke rimakoria. Orika yanda raba rebo shaka yaka yanda raboseke. Mwambie Mungu asante kwa sababu wewe ni ishara na maajabu. Mwambie Mungu asante kwa sababu hata muonekano wako ni ishara na ajabu. Mwambie Mungu asante kwa sababu hata kutembea kwako ni ishara na ajabu. Mwambie Mungu asante kwa sababu hata unyayo wako ni ishara na ajabu. Rabo sherika yanda rabasaka. Baba asante ribo yaka yanda rabasaka. Rama shaka tarabasaya. Oriba kayanda rabasaka. Tunaingia ombi la pili. Nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kutubeba juu ya mbawa zako za msaada miezi 6. Mshukuru Mungu kwa ajili ya miezi 6, kwa jinsi ambavyo ametubeba kwa mbawa zake. Nenda mbele za Mungu ukisema, Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa kutubeba juu ya mbawa zako za msaada miezi hii 6. Asante kwa mkono wako uliotuchukua toka siku ya kwanza ya mwaka huu mpaka sasa. Rabasheke. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari ule wa 12. Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben-Ezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 12. Nitarudia. Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben-Ezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Nenda mbele za Mungu ukisema, Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa kutubeba juu ya mbawa zako miezi hii 6. Asante kwa ajili ya mkono wako uliotuchukua toka siku ya kwanza. Mungu amekuwa pamoja na wewe toka siku ya kwanza ya mwaka. Mungu amekulinda, Mungu amekubeba kwenye mbawa zake. Mwambie Mungu asante kwa sababu hata sasa Bwana umetusaidia. Nataka nione watu ambao wanasema hata sasa Bwana ametusaidia. Kuna mengi yamesikika ndani ya hiyo miezi 6. Kuna mengi yametokea ndani ya hiyo miezi 6. Kuna wengi tuliokuwa nao lakini hatunao tena leo. Ni ndani ya hiyo hiyo miezi 6. Wewe ni nani? Nenda mbele za Mungu mwambie Bwana hata sasa umetusaidia Bwana. Raba shaka yanda rabasaya. Remo sheke terika yanda raba. Rabo shaka ya mayanda rabasika. Rama shaka ya kayanda rabasaya. Baba, hata sasa umetusaidia. Baba, hata sasa tumeona mkono wako. Baba, hata sasa Bwana umetusaidia. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante Mungu. Asante kwa kutubeba Shada rabashika ramayanda rama yakayanda rabaseke riko yanda rabasaya. Oh, rabashakata. Jaribu kutafakari ni wangapi ulikuwa nao. Jaribu kutafakari ile siku ya kwanza ya mwaka. Oh, pale tulipokuwa tukisherehekea mwaka mpya, ulikuwa na nani pembeni yako? Jaribu kutafakari rabashayaka yanda rabasaya. Wewe ni nani rabashakata? Una kila sababu ya kumwambia Mungu, Bwana, hata sasa umetusaidia Bwana. Oh, rima yanda rabasaka la kashendere bosaya. Randa rabasaka rabakoda rabasaka. Wengine ndani ya hiyo miezi 6 wamerudi nyuma. Orika yanda rabasaka la makoda. Wengine toka mwaka uanze wako kitandani. Oh, hawawezi hata kuinuka. Wewe ni nani mpendwa? Orima yanda rabasaka la makoda. Baba, hata sasa umetusaidia. Baba, hata sasa tumeuona mkono wako. Baba, hata sasa orima yaka yanda raba rabashaka yanda rabasaka. Tuko hivi tulivyo ni kwa sababu Bwana wewe umehusika. Tuko hivi tulivyo ni kwa sababu Bwana ulitubeba juu ya mbawa zako. Baba, tuna kila sababu ya kusema asante. Rabashaka yanda rabasaya rema yanda rabaseke tedika yanda rabo rabo shendere bosaya rama yanda rabosaka rakashakata raka yanda rabaseke reko shakata randa raba rebo shaka randa ndanda rabashinda rabasaya rabo shekete rika yanda rabasaka. Oh Baba, asante. Tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwako. Baba, ni wewe hata sasa umetusaidia. Tuko hivi tulivyo Bwana ni kwa sababu wewe Bwana umesimama. Orima yanda rabasaka rama yanda raboseke reko shekete. Baba asante. Tunaingia ombi la tatu na la mwisho. Nenda mbele za Mungu. Batilisha. Batilisha kila maneno ya laana, uchawi, manyunyizo, uganga na nguvu zote za shetani na wajumbe wake kwa jina la Yesu. Batilisha. Nenda mbele za Mungu, batilisha kila maneno ya laana, uchawi, manyunyizo, uganga na nguvu zote za shetani na wajumbe wake kwa jina la Yesu. Tutasoma kitabu cha Isaya 28:18, anasema, na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifulikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Bwana asifiwe. Nenda mbele za Mungu, batilisha, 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 batilisha kila maneno ya laana, kila uchawi, kila manyunyizo, uganga na nguvu zote za shetani juu ya maisha yako. Rima ya ndarabasaka yaka ya ndarabasaya. Baba, katika jina la Yesu tuko tena Bwana mbele zako jioni leo, kwa mamlaka uliyotupa Mungu, tunasimama kinyume na nguvu zote za shetani, tunabatilisha kila aina ya uganga na uchawi, tunaharibu kila nguzo zote za kipepo. Rima ya ndarabasaka na makola, kila manyunyizo, uganga na nguvu zote za shetani na wajumbe wake, kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu na kubatilisha kila maagano na mapatano katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunabatilisha, tunaharibu, tunayageuza kwa jina la Yesu, tunayageuza kwa jina la Yesu, tunayageuza kwa jina la Yesu, tunayageuza kwa jina la Yesu. Ramashakata rakayandaraba raboshekete rakayanda randarabasaka. Kila maneno ya laana tunayabatilisha kwa maneno ya baraka katika jina la Yesu. Tunageuza kila laana na kufanya kwa baraka. Rabashekerika yandarabasaya randarabaseke shenderebosika randandanda sheketerika yandarabo rabashaka yamayandalabasika rabosaya raka ya shekereke reka yanda raboshata. Baba asante, Baba asante.
Nenda sasa mbele za Mungu. Kumbuka kuomba kwa ajili ya Israeli. Ina watu kama milioni 10, lakini Wakristo ni 2%. Nenda omba kwa ajili ya Jordan. Ina watu kama milioni 10 na kitu, lakini ina Wakristo 4%. Na omba kwa ajili ya Japani. Ina watu zaidi ya milioni 100, lakini Wakristo ni 2.5%. Hebu omba. Tunapoomba tunaomba mambo matatu au manne. La kwanza tunaungama na kutubu. La pili tunavunja maagano ambayo yamefunga hizo nchi. Tatu tunavunja hizo roho za kutokuamini. Nne tunaombea roho ya wokovu. Kumbuka Yohana 15 ule mstari wa 16, Biblia inasema sio sisi tuliomchagua yeye, bali ni yeye aliyetuchagua sisi.
Na kwenye kitabu cha Filipi mlango wa 2 ule mstari wa 8 na 9, maandiko yanatuambia ya kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, si kwa matendo, mtu yoyote asije akajisifu. Kwa hiyo kama tunataka Wajapani waokoke, lazima neema ya Mungu iwatembelee, na kama tunataka watu wa Jordan na Israeli, Wayahudi waweze kumjua Yesu ya kwamba ni Masia aliwahi kuja na ni kweli ndiyo yeye, na kwamba atakuja, tuwaombee ili waweze kumjua na kuchukua nafasi hii na fursa hii ya kuokoka. Nena mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, wewe uliye mtakatifu, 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 ni wewe ambaye Baba umekuwepo, upo na unaendelea kuwepo, na hata wakati huu Bwana tunakuabudu na kukusifu. Asante kwa sababu ya matendo makuu na uweza wa ajabu ambao Mungu umeutenda. Ninakushukuru Bwana tunapoendelea na maombi Baba ya siku 21, na leo tukiwa siku ya 8, tunakushukuru kwa fursa hii ambayo Baba umetupa. Tunakuabudu na kuheshimu. Asante kwa sababu Baba hatuwezi kubaki kama tulivyokuwa. Wewe umekuwa msaada katika maisha yetu. Wewe ndio umekuwa Baba kimbilio letu. Baba, tunakuabudu na kusifu. Asante kwa sababu ya matendo makuu. Asante kwa ajili ya uweza wako Bwana. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa sababu Bwana wewe umetenda mambo ya ajabu ambayo hayatafutikani na akili za kibinadamu. Akili za kibinadamu hayawezi elezea. Asante kwa sababu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana. Asante kwa sababu Bwana umeendelea kuwa pamoja nasi, kwa sababu ukweli ni kwamba kama sio neema yako Baba tusingeweza kufika hapa ambapo tumefika. Baba, imegharimu mkono wako, ndio maana Baba tumeweza kufika hapa Bwana. Kwa hiyo tunakushukuru Bwana, tunakutukuza na kusifu. Asante kwa sababu wewe umesimama nasi toka tulipoanza Baba maombi ya siku 21 Baba tarehe 6 mpaka leo Bwana siku ya 8, tumeuona mkono wako Baba. Tumeweka nia kuomba kwa ajili ya nchi 54, na leo Bwana tumeendelea Bwana kuomba. Baba, tunakutukuza na kusifu sana kwa sababu Bwana wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe unatawala, wewe ambaye Baba unaokoa, wewe ambaye Baba unafariji. Baba, matendo yako ni makuu Baba, uwezo wako ni wa ajabu katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaposogea mbele zako Baba tunasema asante. Ni wewe tu uliye Mungu wa mbinguni, ni wewe ambaye Baba unatakasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakushukuru Bwana. Tumeombea Baba nchi nyingi Baba, asante kwa ajili ya Afghanistan, asante Baba kwa ajili ya Bahrain, asante Baba kwa ajili Baba ya China, asante kwa ajili ya India, asante Baba kwa ajili ya kila nchi ambayo so far Baba tumeziombea. Na hata leo Bwana tunasimama tena mbele zako Baba kwa ajili Bwana ya nchi Baba ya Jordan Baba na nchi ya Israeli. Baba tunasimama kwa ajili Baba ya nchi Bwana ya Baba si ya Japan. Baba tunaposogea mbele zako tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Mfalme. Tunazileta sasa kwa kuwa Bwana sisi ni watoto wako, kwa kuwa Baba kwenye Wakorintho wa pili ule mlango wa 5 ule mstari ule wa 10 wa 20, kwa kuwa sisi Baba ni mabalozi Baba, kwa kuwa sisi ni mabalozi wako Baba, tunawaleta mbele zako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunatangaza damu ya Yesu kwa ajili ya hizi nchi ya Japani ambayo Baba ina watu zaidi ya milioni 100, lakini Baba Mungu wa Kristo ni 2.5%. Baba tunazamisha nchi ya Japan Baba kwenye damu ya Yesu. Tunaileta Jordan ambayo Baba ina watu zaidi ya milioni 10.6. Baba angalia Baba, wa Kristo ni 4%. Baba tunaleta Baba katika jina la Yesu nchi Baba sio tu ya Jordan Baba, tunaweka Baba nchi ya Israeli, mahali ambapo Baba wewe Yesu ulikuwepo na ukahubiri Injili zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
Lakini wengi wao mpaka leo hawajakuamini kama Bwana na Mwokozi. Ulisema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii. Na ndiposa Baba tunaposogea mbele ya kiti chako cha enzi, Baba tunakuomba katika jina la Yesu ya kwamba Baba ukasimame pamoja nasi, ukasimame Baba, ukatusaidie, ukatusaidie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ili Baba nchi hizi Baba ukazitembelee, mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja na Japan, ukawe pamoja Baba na Jordan, ukawe pamoja Baba na Jordan na Israeli. Baba tunazamisha ndani ya damu ya Yesu, tunaungama na kutubu, maana ulisema tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana. E Bwana, tunaungama na kutubu kwa ajili ya kila ambacho Bwana wamekifanya kinyume cha mapenzi yako. Unatubu na kuungama kwa damu ya Kristo Yesu. Tunaomba ya kwamba wewe mwenyewe ukahusike, wewe mwenyewe ukahusike Baba, kuwatakasa Baba, kuwaosha, maana hawawezi kuoshwa pasipo na damu yako. Damu yako Yesu ikatiririka leo kule Japani Baba, na kule Jordan na kule Baba Israeli. Baba takasa hizo nchi zote Baba, ukawatakase Baba, ukawaoshe Baba, ukawasafishe kwa damu ya Kristo Yesu. Tunauliza damu ya Yesu ikamiminike kwa wingi Baba ndani ya nchi hizo. Baba tunauliza damu yako ikatakase, ikaoshe kila aina ya uovu ambao ulikuwa Baba ndani ya Japan, kila aina ya uovu ndani ya Jordan Baba na ndani ya Jordan Baba, kila aina ya uovu Baba katika jina la Yesu Baba, Baba ndani ya Japan Baba tunakusihi damu ya Yesu ikamiminike ndani ya nchi hizo. Takasa e Bwana kila aina ya uovu na kila aina ya dhambi na makosa, kipekee dhambi ya kutokuamini wewe Yesu. Maana ulisema kwenye Yohana mlango wa 16 ule mstari wa 8, neno lako linasema ya kwamba kisha kuja huyo Roho atawakishia walimwengu juu yake na dhambi na hukumu. Na wanajua ya dhambi kwa sababu hawakuamini wewe Yesu. Baba, hiyo ni dhambi mojawapo kubwa ya kutokuamini wewe Yesu. Nami ninakusihi damu ya Yesu ikateremke Baba, ikashuke Bwana Jordan, ikateremke Baba kule Japan, ikateremke Baba kule Baba Israeli. Watakase, waoshe watu wako wote walio ndani ya hizo nchi Baba, takasa na kuwasamehe ule uovu ambao wameutenda mbele za uso wako Baba, ninaomba uwasamehe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu ikaoshe na kutakasa hizo nchi. Na sasa tunavunja maagano na kila aina ya mikataba, ina mikataba ya aina yoyote ambayo ilikuwa inatawala Baba hizo nchi ya Israeli na Jordan. Tunaangusha kila aina ya mikataba, mikataba ya kichawi, mikataba ya kiganga, kila aina ya mikataba na manyunyizo, yale manyunyizo ya damu, iwe ni damu za ndege wa aina yoyote, iwe ni damu za watu wa aina yoyote, iwe ni damu za wanyama ndani ya Israeli, ndani ya Japani, ndani ya Jordan, tunazizamisha kwenye damu ya Yesu, tunazizamisha kwenye damu ya Yesu, tunazizamisha kwenye damu ya Yesu. Baba, kila aina ya maagano na mikataba na makubaliano na viapo vivunjike, vivunjike, vivunjike kwa jina la Yesu. Na hata sasa Bwana tunatumia mamlaka. Maandiko yanatuambia umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Baba, kwa mamlaka hiyo tunasimama tukienda kinyume na kazi zote za kipepo na kazi zote za majini na kazi zote za mifumo ya kipepo, falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wote wa giza na nguvu zote za giza zinazotenda kazi kule Israeli na zinazotenda kazi kule Jordan, zinazotenda kazi kule Japan, zikaharibike. Kazi zote za giza Mitandao yote ya kipepo, falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wote wa giza wanaotawala hizo nchi, tunawachoma, tunawaangusha, tunawaharibu, tunawateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile mitandao ya kifrimaso, ile mitandao ya kifrimaso na maajenti wa shetani ambao mlikuwa mnatawala kule Japan, kule Jordan, kule Israeli, tunawaangusha, tunawaangusha, tunawangoa. Achia hizo nchi kwa jina la Yesu. Na sasa Bwana, tunaomba roho ya wokovu ikateremke Baba ndani ya nchi ya Japan, ndani ya nchi ya Israeli, ndani ya nchi ya Jordan. Roho ya wokovu ikashuke Bwana, kukawepo na uamsho mkubwa ambao watu wengi wataokoka, Wajordani wengi watakurudia wewe Yesu, na Waisraeli wengi watarudi kwako, maana neno lako linasema kwa kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, wewe ndio njia, kweli na uzima. Baba, hamna mtu anaweza kuja kwako pasipo kupitia wewe ambaye ni njia. Maana yake ni kwamba kama wataokoka, haijalishi ni Wayahudi, Baba, wataenda mbinguni. Ndipo Baba ninakuomba, kumbuka kile ulichoagana na Ibrahim, Baba, ukawaokoe, okoa Wayahudi, okoa Wayahudi kwa jina la Yesu. Ukaokoe Wayahudi, okoa Japani, okoa Japani, okoa Baba Jordan kwa jina la Yesu. Tunaita malaika, jeshi la malaika likateremke leo kwa la Israeli, likateremke leo kwa la Jordan, likateremke leo kwa la Japani, ili wakatawale pale Baba, na ule ufalme wako ukashuke ndani ya nchi hizi. Mwanza kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, maana tunaamini ya kwamba Mungu amesikia. Baba, tunakuabudu Jehova, tunakutukuza. Asante kwa sababu tunaamini Baba, kuanzia leo tutasikia shuhuda nzuri za Wayahudi na Waisraeli wakirudi kwako Bwana. Maana ninajua kule Israeli kuna makabila mbalimbali na watu wa kutoka mataifa mbalimbali. Inaomba Bwana, uamsho mkubwa ukashuke Israeli, uamsho mkubwa ukashuke Baba Jordan, uamsho mkubwa ukashuke Japan. Baba, tuone badala ya kuabudu Baba miungu, Baba, badala ya kuwa Shintoisti na wale wote wanaoabudu sanamu, Baba, waonyeshe kwamba wewe uko hai na kwamba unaweza kuwaokoa. Baba, bariki hata yale maombi mengine yote tuliyoomba. Asante kwa sababu Bwana umesikia maombi haya. Tunakushukuru sana Bwana Yesu. Asante Baba kwa sababu ya wale ambao wanatuangalia Baba kwa njia ya YouTube. Baba, tunawabariki huko alipo, tunawabariki na hao walioko hapa Baba, kwa pamoja. Acha neema yako iendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Basi chukua sadaka yako wakati tunamaliza maombi tukiwa ya siku ya leo. Chukua sadaka yako, na kesho maombi yataendelea, lakini kesho ikifika saa 1 tutakuwa na yule mgeni wetu Pastor Emmanuel Mchuta ambaye tulikuwa tuwe naye leo, lakini amesema atakuja kesho. Wangapi wanaamini itakuwa ni siku nzuri sana? Kwa hiyo hata wale wanaotuangalia, tunaendelea na maombi hapa kanisani CRC, na haya maombi ni ya siku 21. Ni maombi ambayo Mungu alituongoza kuyaweka katikati ya mwaka ili tuweze kuomba kwa ajili ya nchi, na pia tuombe kwa ajili ya kanisa la Tanzania, lakini pia tuendelee kuomba kwa ajili ya mataifa 54 ambayo tunaendelea nayo kila siku. Tunaombea mataifa matatu matatu, kama ambavyo leo tumeomba kwa ajili ya Jordan, Israel na Japan. Kwa hiyo ni kuombe sana, ni kuombe sana sana sana, ukiweza kuja tutafurahi kukupokea na uungane na waombaji wengine hapa ili tuendelee kuliitia jina la Jehova. Na kesho tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Mchuta ambaye tunategemea kuwa naye na atakuwa akihudumu Katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nyanyua mikono yako juu. Baba, tunakushukuru, tunafika mwisho Baba wa haya. Baba, tunasema asante, maana matendo yako ni makuu, uweza wako ni wa ajabu, e Mfalme. Asante kwa sababu umetupa fursa, tumeweza kuja na kufika hapa ambapo tumefika, imegharimu mkono wako e Mungu. Kwa hiyo tunakushukuru e Bwana, tunakutukuza. Asante kwa sababu ya kila kitu. Na hata wakati huu e Bwana, tunapomaliza Bwana maombi ya siku hii ya leo, Baba, ninakusihi kila mmoja aliyoko hapa, acha akatembee na neema yako katika jina la Yesu. Ninaombea wale ambao wamekuja na sadaka na wale ambao wanatoa sadaka zao kupitia namba zile zinazopita kwenye skrini zao. Inaomba ya kwamba Bwana, wote kwa pamoja wakabarikiwe katika jina la Yesu. Ninakuombea yeyote ambao umenyosha mkono wako kumtolea Mungu, baraka za huyu ambaye tunamtumikia, ambaye ni Jehova, ambaye ni El Shaddai, akajidhihirishe kwenye maisha yenu katika jina la Yesu. Baba, wakati huu tunapomaliza ibada hii, naomba ukatembee na kila mmoja, mfunike na kila mmoja kwa nguvu na ulinzi wako. Acha neema yako ikaambatane pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Asante tena kwa kuja nyie ambao mko hapa na wale ambao wanatuangalia. Na wakati huu naomba unyanyue mikono yako juu kama kawaida yetu tunapomaliza ibada. Kama wewe ni mgeni, tunapomaliza ibada huwa tunasema Zaburi 23 mstari wa 6 na tunamalizia na jina la Yesu. Sema 1 2 3. Hakika wema na fadhili zako zote itanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka 2020, mwaka wangu wa mgeuko wa kiungu. Amen. Basi wakati unatoa sadaka yako, nitaomba waimbaji watapiga pambile waliomaliza nalo jana.
Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea miujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu wangu. Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu mtenda miujiza,
Tena miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu.
amebeba majibu, mimi napokea,
Muujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu wangu.
ninamfurahia. Mtenda miujiza
Tena miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu.
amebeba majibu, mimi napokea, ninamfurahia.
Pokea muujiza kwa imani yangu, furahia huyu Yesu wangu.
Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea miujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu mtenda miujiza,
Tena miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu.
amebeba majibu, napokea muujiza, oh, ninamfurahia.
Pokea muujiza kwa imani yangu, furahia huyu Yesu wangu.
Mtenda miujiza
Miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu.
amebeba majibu, mimi napokea,
Napokea muujiza kwa imani yangu,
ninamfurahia.
furahia huyu Yesu wangu.
Hey! Kido, cheza kidoe, cheza kidoe, cheza kidoe, cheza kidoe, Cheza, cheza kidoe.
Cheza kidoe, cheza cheza
Cheza kidoe, cheza kidoe, cheza, cheza, cheza kidoe, cheza kidoe, cheza kidoe, cheza, cheza, cheza kidoe,
Cheza, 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 cheza kido, cheza kido, cheza kido.
kidoe, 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 kidoe.
Kidoe. Pokea miujiza, pokea miujiza,